Karibu ndugu Mtanzania, karibu ndugu mzalendo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jina langu Mwalimu Shaaban B. Omar. Nataka kuzungumza swala muhimu kuhusu suala la mkataba wa bandari kati ya DP World kutoka Dubai na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimevutika katika kulizungumzia hili kutokana na masuala na mijadala inayoendelea katika nchi yetu kuhusu swala la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuingia mkataba wa uendeshaji na ujenzi wa bandari yetu, masuala yanayohusu bandari yetu au bandari zetu za Tanzania, na hasa lilipotokea lile swala la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutaka kuweka mkataba na kampuni ya DP World kutoka kule nchini Dubai. Sasa nimekuwa nikilifuatilia hili swala na nikaona ni bora nilifanyie uchunguzi wa kina, ili na mimi niweze kuchangia mawazo yangu kama Mtanzania katika swala hili. Sikuwa naelewa DP World ni nini na nikaona hicho ndio kiini cha majadiliano. Kwa hiyo ili nisije nikachangia kitu au nikajadili kuhusu nisichokifahamu, nikachukua dhima ya kujaribu kusoma taarifa zinazohusiana na kampuni hii ili niweze kutoa mchango wangu objectively, au nikiingia katika majadiliano nijadiliane na watu kwa njia ambayo ni nzuri bila ya kudhanidhani, kuzungumza kitu ambacho ni cha uhakika. Kwa hiyo nilitafuta kuhusu masuala ya kampuni hii ya DP World na haya nimekukusanyia. Sasa nianze na utangulizi. Kama tunavyojua sasa hivi kuna mjadala mkubwa kuhusu mkataba wa shughuli za bandari kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kampuni ya DP World ya Dubai. Sasa mjadala huu umevutia maoni ya watu mbalimbali. Miongoni mwa watu hao ni watu wa kada mbalimbali kama vile wanasiasa, wafanyabiashara, wanaharakati, wanasheria, viongozi wa dini na upande mwingine viongozi wa serikali ambao wameliweka swala hili mezani. Sasa kwa mwananchi wa kawaida anakuwa anasikiliza tu mawazo ya makundi hayo yakiwa yanajadili kuhusu uzuri au ubaya wa mkataba huo, lakini nina uhakika kwamba sehemu kubwa ya wananchi wanakuwa wanasikiliza tu kitu ambacho hawakifahamu kwa kina, na pengine kuna hatari ya wengine kufuata mkumbo na kusapoti upande ambao pengine ni mzuri au mbaya. Sasa lengo langu mimi nimekuja na mtazamo mwingine. Sikuja kama mwanasiasa wala si katika wafanyabiashara wakubwa ambao wanashughulika sana mambo ya bandari, wala sio mwanaharakati, wala sio mwanasheria na si kiongozi wa dini na hata siko katika uongozi wa serikali. Kwa hiyo niko neutral kama mwananchi, lakini natumia fani yangu ambayo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilinipatia tangu kuanza kusoma mpaka kumaliza kwangu nikaja kuwa mwalimu. Kwa hiyo nitatumia zaidi hapa ualimu, na ninatumia ualimu, nasimama kama mwalimu kuufahamisha umma waelewe masuala haya, ili wakijadili wawe wanajadili kwa majadiliano ambayo yana mashiko na sio kusema sema tu au kusikia na kuchukua vitu ambavyo hawana uhakika navyo. Kwa hiyo nimesimama kama mwalimu kuwafahamisha wananchi wenzangu walio wengi kuhusu kiini cha mjadala, na kiini cha mjadala nimeona niende kwenye ile kampuni ambayo imewekwa mezani kama inafaa au haifai kuingia mkataba na Serikali yetu pendwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama nilivyokuambia, ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kusikia DP World, lakini nikapata interest ya kuchimba. Nikachukua dhima ya kufanya kautafiti haka. Kwa hiyo kama mwalimu nimepanga mada yangu hii katika mtiririko ufuatao. Moja, nitazungumzia DP World ni nini. Hapa nitajaribu kudodosa iko wapi, ilianzishwa lini, shughuli zake ni zipi na zinahusiana vipi na mataifa mengine. Hili ni moja katika maswali ambayo nilijiuliza na nimelipatia majibu. Swali la pili ambalo nilikuwa najiuliza ni DP World imepata mafanikio gani katika utendaji wake duniani? Kwa sababu mara nyingi tunapoangalia kitu tukataka kukiangalia ubora wake au udhaifu wake, huwa tunaangalia kitu kinaitwa key performance indicator au key performance indicators. Ni yale maswala ambayo yanaonyesha ubora au udhaifu wa kitu. Kwa hiyo swali langu la pili lilikuwa DP World imepata mafanikio gani katika utendaji wake duniani? Nimejaribu kudodosa hilo. Swali langu la tatu nilikuwa najiuliza DP World imepata changamoto gani katika utendaji wake, kwa sababu hii ni kampuni ya kimataifa. Na swali la nne nikajiuliza migogoro gani ya kimkataba DP World imeshawahi kuipata katika shughuli zake, na sisi tunaweza tukajifunza nini hapo. Swali la tano nilikuwa najiuliza Tanzania inaweza kufaidika vipi kwenye mkataba na DP World. Lakini la sita ni Tanzania ichukue tahadhari gani katika kuweka mkataba na DP World. Kwa maana ya tahadhari ni kwamba inabidi ifanye mambo gani ili kuendea mkataba huu vizuri kama ikibidi kuendea. Sasa nianze na eneo la kwanza, DP World ni nini? DP World ni nini? DP World ni kampuni ya kimataifa ya vifaa vya usafirishaji inayojihusisha na shughuli za bandari, huduma za baharini na suluhisho la vifaa vya usafirishaji. Kirefu cha DP ni Dubai Ports. Kwa hiyo ukisema DP World maana yake unasema Dubai Ports World. Ni moja ya waendeshaji wakubwa wa bandari duniani na ina uwepo mkubwa katika biashara ya kimataifa na usimamizi wa mtandao wa usambazaji. DP World ilianzishwa mwaka 2005 na makao yake makuu yako Dubai kule Falme za Kiarabu. DP World inaendesha mtandao wa vitengo 123 vya biashara na vitengo hivi inavyoendesha katika nchi 54 ikijumuisha masoko yaliyoendelea na masoko yanayoinukia. DP World vile vile inatekeleza jukumu muhimu katika kurahisisha biashara ya kimataifa. Kurahisisha biashara ya kimataifa kwa kutoa huduma za kushughulikia makontena na suluhisho la vifaa vya usafirishaji kwa ufanisi mkubwa. Sasa nijikite kwenye shughuli za bandari ambazo ndizo zinazozungumzwa sana. DP World inasimamia na kuendesha shughuli za bandari na vituo kadhaa vya baharini ulimwenguni. Inashughulikia shehena zilizowekwa kwenye kontena, shehena za kawaida na mizigo ya ujazo mkubwa. Baadhi ya vituo vyake, tunapozungumzia inashughulika dunia nzima, nimechukua vile vituo muhimu. Baadhi ya vituo vyake ni bandari ya Jebel Ali ambayo iko Dubai, bandari ya Southampton ambayo iko Uingereza, bandari ya Antwerp ambayo iko Belgium, Ubelgiji, na bandari ya Callao ambayo iko Peru, vile vile bandari ya Busan ambayo iko Korea ya Kusini. Hizi zote zinasimamiwa na kuendeshwa na DP World. Bandari hizi Ni vituo muhimu katika biashara ya kimataifa na zinachangia sana katika mtandao wa usambazaji kimataifa. Hapo nimeangalia shughuli za bandari kiujumla, lakini kuna shughuli tunaziita shughuli zinazohusiana na suluhisho la vifaa vya usafirishaji. DP World inatoa aina mbalimbali za huduma kama vile usafirishaji wa mizigo, vibali vya forodha, uhifadhi wa mizigo pamoja na usambazaji. Shughuli hizi zinafanyika kwa ufanisi mkubwa wa mbinu za kisasa za kidigitali. Kwa mfano matumizi ya digital gadgets, vifaa vya kidigitali, matumizi ya robots na automatic machine, mashine zinazojiendesha zenyewe. Sasa tukiangalia swala muhimu, uendelevu na uwajibikaji wa jamii. Hili ni swala ambalo nimejaribu kuliangalia. DP World inajitolea katika masuala mbalimbali ya jamii inazofanya nazo kazi, mfano utunzaji wa mazingira, kuweka akiba ya rasilimali na maendeleo ya jamii. Kwa mfano katika swala la elimu wamekuwa wakichangia sana katika maeneo ambayo wamekuwa wakiyashughulikia. Hili lilikuwa ni eneo la kwanza nikizungumzia DP World, kama unataka kuijua haraka haraka ni nini. Sasa eneo la pili ni kuangalia mafanikio yake, kama nilivyogusia masuala ya KPI, Key Performance Indicators. Hii ndio imenipelekea mimi kujaribu kutafuta, kufanya utafiti wa wamepata mafanikio gani. DP World imepata mafanikio mengi katika utendaji wake. Hapa kuna baadhi ya mafanikio muhimu ambayo yamepatikana. La kwanza ni ukuaji wa mapato na faida. DP World imekuwa ikionyesha ukuaji thabiti wa mapato na faida katika miaka iliyopita. Kampuni imeweza kupata matokeo mazuri kupitia uendeshaji wake wa bandari, usimamizi wa vituo vya vifaa vya usafirishaji na huduma za usafirishaji. Ukuaji huu wa kifedha unaonyesha ufanisi wa shughuli zake kwa vipimo vya kimataifa. Hapa tunazingatia KPI, Key Performance Indicators. Ama kipengele cha pili ni kuongezeka kwa uwekezaji na upanuzi. DP World imeendelea kuwekeza katika miradi mikubwa ya miundombinu ya usafirishaji duniani kote. Kampuni hiyo imeshiriki katika upanuzi wa bandari, ujenzi wa vituo vya vifaa vya usafirishaji na maendeleo ya miundombinu ya usafirishaji. Uwekezaji huu unaonyesha imani ya DP World katika ukuaji wa sekta ya usafirishaji na nia yake ya kukuza biashara ya kimataifa. Ama kipengele cha tatu ambacho nimejaribu kukipitia ni uendeshaji wa bandari za kimkakati. Kuna bandari za kimkakati. DP World imekuwa ikisimamia na kuendesha bandari za kimkakati sehemu nyingi duniani. Bandari hizo zimekuwa vyanzo muhimu vya mapato na shughuli za biashara katika maeneo husika. Kampuni hiyo imejenga uhusiano thabiti na wateja wake na kutoa huduma bora za usafirishaji, upakiaji na utoaji mizigo. Sehemu ya nne ambayo vile vile nimejaribu kuipitia ni utafiti wa maendeleo. DP World imekuwa ikijihusisha na utafiti na maendeleo ili kuendeleza teknolojia na mifumo ya usimamizi wa bandari. Kampuni hiyo inaendelea kutafuta njia za kuboresha ufanisi na usafirishaji, kupunguza gharama na kukuza mchango wake kwa uchumi wa kimataifa. Utafiti na maendeleo yamechangia katika ubunifu hasa wa mifumo ya kidijitali na michakato ya uendeshaji wa bandari. Kipengele cha tano ni utoaji huduma kwa wateja. DP World imezingatia kutoa huduma bora kwa wateja na kujenga uhusiano wa muda mrefu na wateja wake. Kampuni hiyo imekuwa ikitoa suluhisho la kibunifu na huduma kulingana na mahitaji ya wateja wake.
Ushirikiano wa karibu na wateja umesaidia DP World kuimarisha nafasi yake katika soko na kutoa thamani kwa wateja wake. Ama kipengele cha sita katika mafanikio, ushiriki wa kimataifa. DP World imejenga ushirikiano na nchi nyingi na mashirika ya kimataifa katika sekta ya usafirishaji. Ama swala la saba katika mafanikio ni tuzo na ushahidi wa ubora. DP World imepokea tuzo nyingi za kimataifa kwa ubora wa huduma na uendeshaji wake wa bandari. Baadhi ya tuzo hizo ni kama tuzo ya bandari bora ya mwaka, Port of the Year Award hiyo. Tuzo ya mtoa huduma bora wa bandari, Best Port Service Provider. Alafu kuna tuzo ya ubunifu na teknolojia, Innovation and Technology Award. Imepata tuzo ya ushirikiano wa umma na sekta binafsi, Public Private Partnership Award. Vile vile imepata tuzo ya uendelevu na mazingira, hii tunasema sustainability pamoja na environment. Sustainability and environment. Sustainability and environment. Sasa baada ya kuangalia mafanikio vile vile nikasema hapana, niangalie vile vile changamoto ambazo DP World imezipitia na imekabiliana nazo vipi. DP World imekabiliana na changamoto kadhaa katika mazingira yake ya uendeshaji. Hizi ni baadhi ya changamoto kuu ambazo DP World imekutana nazo. Moja, mabadiliko ya biashara kimataifa. Biashara ya kimataifa hukabiliwa na mabadiliko ya haraka, mengine ya ghafla, ikiwa ni mabadiliko katika mahitaji ya wateja, mabadiliko katika teknolojia, mabadiliko ya kisiasa na hata mabadiliko ya kiuchumi. DP World imekabiliwa na changamoto ya uzoefu wa mabadiliko haya na kuhakikisha inabaki kuwa mstari wa mbele katika kutoa huduma bora za ubunifu kwa wateja wake pamoja na hizo changamoto. Kipengele cha pili au changamoto ya pili ni usalama na ugaidi. Sekta ya vifaa vya usafirishaji inakabiliwa na tishio la usalama na ugaidi. Bandari na vituo vya usafirishaji vinapaswa kuwa macho na kutekeleza mikakati ya usalama ili kuzuia tishio la magendo, usafirishaji haramu, uharamia na shughuli nyingine zinazohatarisha usalama wa kimataifa. Kukabiliana na changamoto hizi, DP World imejitahidi kuwekeza katika teknolojia na rasilimali za usalama ili kuhakikisha kwamba shughuli zake zinabaki salama na za kuaminika. Pia imejiweka tayari kuwajibika na tatizo lolote linaloweza kutokea kutokana na changamoto hii. Tatu, katika changamoto, mazingira na uendelevu. Kampuni zinazohusika na usafirishaji na uendeshaji wa bandari hukabiliwa na changamoto za mazingira. Kwa hiyo kampuni hizi mara nyingi zinahitaji kuzingatia athari za shughuli zao kwa mazingira na kuchukua hatua za kudhibiti uchafuzi wa mazingira, matumizi ya nishati na usimamizi endelevu wa rasilimali. Katika hili DP World imefanyaje? DP World imekuwa ikichukua hatua kuhakikisha kwamba shughuli zake zinaambatana na viwango vya kimataifa vya uhifadhi wa mazingira na inaendelea kuwekeza katika teknolojia safi na mazoea endelevu. Hii imejenga watu kuwa na imani, mataifa mengi kuwa na imani na DP World, ikiwa ni pamoja na mataifa yaliyoendelea ya nchi za magharibi. Nne, changamoto ya ushindani na ufanisi katika uendeshaji. Sekta ya vifaa vya usafirishaji ni soko lenye ushindani mkubwa kutoka kwa washiriki wengine wa sekta hiyo, na hivyo inahitaji kuendelea kuboresha ufanisi wa shughuli zake, kuongeza ubora wa huduma na kutoa thamani zaidi kwa wateja wake. Hii inaweza kuhusisha kuwekeza katika miundombinu bora, teknolojia ya hali ya juu na mafunzo ya wafanyakazi ili kuhakikisha utendaji bora na uendeshaji wa gharama nafuu. Hili DP World wamelishughulikia vizuri na ndio maana wameweza kudumu na wanaendelea kukua katika changamoto hiyo.
Namba 5, mabadiliko ya kisheria na kikanda. Mabadiliko katika sera za kisheria na kanuni za biashara katika nchi tofauti yanaweza kuathiri shughuli za makampuni aina ya DP World. Mabadiliko ya kikanda katika taratibu za forodha, sheria za biashara na sera za uwekezaji zinaweza kuwa na athari kwenye operation za DP World na makampuni kama hayo katika maeneo tofauti. Kampuni inapaswa kuzingatia na kuzuia mabadiliko haya ili kuhakikisha kwamba inafuata sheria na kanuni za eneo husika na kuendeleza mazingira mazuri ya kibiashara. DP World imedumu katika utendaji wake kwa kuzingatia hili. Pointi ya sita kuhusu changamoto ni masuala ya kimataifa na siasa. DP World inafanya kazi katika mazingira ya kijiografia na kisiasa yanayobadilika. Migogoro ya kisiasa au mivutano ya kijiografia katika maeneo husika inaweza kuathiri shughuli za kampuni. Aidha, mabadiliko ya sera za biashara za kimataifa yanaweza kusababisha vikwazo au vizuizi vya biashara ambavyo vinaweza kuathiri shughuli za kampuni kama DP World. Kampuni inahitaji kufuatilia kwa karibu mabadiliko ya kimataifa na kuwa na uwezo wa kuendana na mazingira yoyote yanayobadilika. DP World imedumu katika ufanisi kwa kujitahidi kuendana na mazingira hayo. Sasa hapa nilikuwa katika eneo la changamoto na jinsi gani DP World imejaribu kukabiliana na changamoto hizo. Nimesema katika mada yangu sehemu ya 4 itakuwa ni migogoro ya kimikataba. Nilijiuliza, hivi DP World haijawahi kuingia katika mgogoro wowote katika mikataba yake? Katika kufuatilia nimepata baadhi ya maeneo ya migogoro na nikaona hiyo pia nielezee watu waweze kuifahamu, tunaweza tukajifunza kitu hapo. DP World imekabiliwa na upinzani na migogoro kadhaa kimataifa. Hapa natoa mifano kadhaa ya upinzani na migogoro iliyowahi kuwakuta au kuwakabili DP World. Moja, mzozo wa bandari ya Djibouti. DP World ilikuwa na mkataba wa kujenga na kusimamia bandari ya Doraleh huko Djibouti. Hata hivyo, serikali ya Djibouti ilivunja mkataba huo na kuchukua udhibiti wa bandari hiyo mnamo mwaka 2018. DP World ilishutumu hatua hiyo na kupeleka suala hilo kwenye mahakama ya kimataifa, na mzozo huo bado unaendelea kusikilizwa mpaka leo, wakiangalia ni nani mwenye haki na bado maamuzi hayajatolewa. Mzozo wa pili ni mzozo wa bandari ya Berbera. Bandari ya Berbera, DP World ilikuwa na makubaliano ya kujenga na kusimamia bandari ya Berbera huko Somaliland. Hata hivyo, serikali ya Somalia ilipinga makubaliano hayo na kuzua mivutano kati ya pande hizo mbili. Mzozo huo unaendelea hadi leo na DP World imeendelea kukabiliwa na upinzani huo na bado masuala yako katika kusikilizwa. Mzozo wa tatu ni mzozo wa kikundi cha Abraaj. Abraaj Group iko Dubai. Kwa hiyo DP World ilikuwa mwekezaji katika kampuni ya uwekezaji ya Abraaj Group ambayo ilikabiliwa na kashfa ya kifedha. Hii kashfa ya kifedha ilikuwa kwa kikundi kile cha uwekezaji. Mzozo huo ulisababisha DP World kupata upinzani na kuathiri kwa kiasi fulani uwekezaji wake katika kampuni hiyo. Ama mzozo mwingine unahusu upinzani wa vyama vya wafanyakazi. DP World imekabiliwa na upinzani kutoka kwa vyama vya wafanyakazi katika baadhi ya maeneo ya shughuli zake. Vyama vya wafanyakazi vimekuwa vikifanya migomo na maandamano kudai haki za wafanyakazi na mazingira bora zaidi ya kufanya kazi. Hii hutokea katika maeneo ya kikazi, huwa inatokea mara kwa mara, lakini changamoto hizi imeshawahi kukumbana nazo migogoro kama hii, na imekuwa ikitumia njia mbalimbali katika kusuluhisha. Ni muhimu kutambua kwamba kama kampuni ya kimataifa, DP World inafanya shughuli zake katika mazingira tofauti na imekabiliwa na changamoto na upinzani kutoka kwa wadau tofauti wenye maslahi yao. Hata hivyo, DP World inaendelea kujifunza na kushughulikia masuala haya kupitia majadiliano, Michakato ya kisheria na mazungumzo ili kutafuta ufumbuzi na kuendeleza shughuli zake kimataifa. Sasa hapo nilikuwa nimepita katika kuchukua objectively vitu au masuala yanayohusu DP World. Sasa narudi. Nataka sasa hivi niangalie Tanzania inaweza kufaidika vipi na mkataba huu kama itaingia katika mkataba huu. Tanzania inaweza kufaidika katika njia kadhaa kwenye ushirikiano na DP World. Hapa naweka faida ambazo Tanzania inaweza kuzipata. Moja, uwekezaji na miundombinu. Katika swala la uwekezaji na miundombinu, DP World ina uzoefu katika ujenzi na uendeshaji wa bandari na vituo vya vifaa vya usafirishaji. Kwa kushirikiana na DP World, Tanzania inaweza kufaidika na uwekezaji na teknolojia ya hali ya juu katika kuendeleza bandari zake na miundombinu ya vifaa vya usafirishaji. Hii inaweza kusaidia kuongeza ufanisi na uwezo wa bandari, kuimarisha biashara ya kimataifa na kuvutia uwekezaji zaidi. Hii ni faida ya kwanza ambayo Tanzania inaweza ikaipata. Faida ya pili ni utaalamu na ushauri. DP World ina watu wasomi kutoka nchi mbalimbali. Kuna mtu akizungumzia labda kampuni kama DP World kwamba anafikiria tu Waarabu, Waarabu, Waarabu. Hii kampuni iko Uarabuni, lakini ni kampuni iliyokusanya wataalamu wa fani mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali, na ndio siri ya mafanikio yake. Kwa hiyo DP World ina watu wasomi kutoka nchi mbalimbali wenye maarifa na utaalamu katika uendeshaji wa bandari na vituo vya vifaa vya usafirishaji. Kwa hiyo, kwa kushirikiana na DP World, Tanzania inaweza kufaidika na ushauri wa kitaalamu katika kuboresha mifumo ya usimamizi wa bandari, taratibu za forodha, mafunzo ya wafanyakazi na kupata uzoefu mzuri wa uendeshaji. Hii itasaidia kujenga uwezo wa ndani na kuimarisha utendaji wa bandari za Tanzania kiufanisi. Ama faida ya tatu, kuongeza biashara na uwekezaji. Ushirikiano na DP World unaweza kuongeza biashara na uwekezaji Tanzania. DP World ina mtandao mkubwa wa kimataifa na uhusiano na wateja wengi katika sekta ya usafirishaji na biashara. Hivyo, ushirikiano na DP World unaweza kusaidia kuvutia uwekezaji na kukuza biashara ya kimataifa ambayo inaweza kuleta fursa za ajira, kuongeza mapato ya serikali na kukuza maendeleo ya kiuchumi. Eneo la nne la faida ni teknolojia na ubunifu, technology and innovation. DP World inawekeza katika teknolojia ya hali ya juu na mifumo ya kidijitali katika shughuli zake. Kwa kushirikiana na DP World, Tanzania inaweza kufaidika na teknolojia na mifumo ya ubunifu kama vile automation, ufuatiliaji wa mizigo na usimamizi wa mifumo ya habari. Hii inaweza kuongeza ufanisi, usalama na uwazi katika mchakato au katika michakato ya usafirishaji pamoja na biashara. Sasa baada ya kuzungumzia haya, Tanzania inaweza kufaidika vipi? Ni muhimu kutambua kwamba ushirikiano na DP World au kampuni nyingine kama hiyo unapaswa kuzingatia maslahi ya muda mrefu ya Tanzania na kuhakikisha kuwa manufaa yake yanafika kwa wananchi. Pia ushirikiano huo unahitaji kuweka mazingira mazuri ya kisheria, kisiasa pamoja na kiuchumi. Sasa mwisho katika mada yangu nilipanga nielezee eneo la sita ambalo ni tahadhari. Tahadhari, mambo gani nchi yetu inahitaji kuyazingatia? Je, Tanzania ichukue tahadhari gani katika kuingia mkataba na DP World? Tanzania inatakiwa kuchukua tahadhari muhimu katika kuweka mkataba na DP World ili kuhakikisha manufaa ya muda mrefu na kulinda maslahi ya nchi. Hapa kuna baadhi ya tahadhari ambazo Tanzania inaweza ikazizingatia. Kwanza, swala la uchambuzi wa kina. Uchambuzi wa kina. Kabla ya kuweka mkataba na DP World, Tanzania inapaswa kufanya uchambuzi wa kina wa faida na hasara za ushirikiano huo. Lazima iangalie pros and cons. Hii inaweza kujumuisha tathmini ya athari za kiuchumi, kisheria na kijamii. Ni muhimu kuelewa jinsi ushirikiano huo utakavyoathiri sekta ya usafirishaji, uchumi wa nchi, ajira na maslahi ya wananchi wote. Tunapozungumzia athari, tunaangalia athari chanya na athari hasi. Mbili, masharti ya mkataba. Tanzania inapaswa kuhakikisha kuwa mkataba na DP World unaweka masharti yanayolinda maslahi ya nchi. Masharti hayo yanapaswa kuwa wazi, ya haki na yanayotekelezeka bila ya athari hasi. Masuala ya kuzingatia ni kama yafuatayo. Moja, ugawaji wa mapato kati ya pande mbili. Mapato yatagawanywa vipi? Mbili, muda wa mkataba. Tatu, teknolojia inayotumika. Na nne, majukumu na uwajibikaji wa pande zote mbili. Mkataba unapaswa kuhakikisha kuwa Tanzania inanufaika na ushirikiano huo kwa kiwango kinachofaa. Sehemu ya tatu ni ulinzi wa rasilimali. Tanzania inapaswa kuhakikisha kuwa mkataba na DP World unalinda rasilimali za taifa na kuhakikisha ushirikiano unafanyika kwa njia ambayo rasilimali za nchi zinatumiwa kwa manufaa ya maendeleo ya taifa. Hii ni pamoja na kuhakikisha kuwa umiliki wa ardhi na mali haupokwi. Umiliki wa ardhi na mali haunyakuliwi. Pia kuhakikisha kwamba ulinzi wa maslahi ya taifa katika sekta ya usafirishaji unakuwepo. Kiujumla, inatakiwa kuhakikisha kwamba ushirikiano huo unakuza mafanikio endelevu na kustawisha maslahi ya ndani kwa gharama stahiki. Kitu cha nne ni ufuatiliaji na utekelezaji. Tanzania inapaswa kuwa na mfumo imara wa ufuatiliaji na utekelezaji wa mkataba na DP World. Hii ni muhimu kuhakikisha kwamba pande zote zinatekeleza majukumu yao kulingana na mkataba na kuhakikisha uwazi na uwajibikaji katika uendeshaji wa bandari na vituo vya vifaa vya usafirishaji. Ufuatiliaji wa mara kwa mara na tathmini ya utendaji wa ushirikiano huo ni muhimu ili kuhakikisha kuwa Tanzania inapata manufaa yanayotarajiwa. Tano, kujenga uwezo wa ndani. Kujenga uwezo wa ndani. Tanzania inapaswa kuzingatia kujenga uwezo wa ndani katika sekta ya usafirishaji na uendeshaji wa bandari. Hii ni kuhakikisha hapatokei mwanya wa kuachia kila kitu cha kiutendaji kwa upande wa pili. Tanzania iwe mshirika hai katika shughuli zote. Sita, ushirikiano na wadau wengine. Tanzania inapaswa kushirikiana na wadau wengine katika mchakato wa kuweka mkataba na DP World. Hii ni pamoja na kushirikisha sekta binafsi, taasisi za serikali, wataalamu wa ndani na wananchi wote wenye maslahi katika sekta ya usafirishaji. Kushirikiana na wadau wengine kunaweza kuleta mawazo tofauti, uzoefu na ufahamu unaoweza kuimarisha mkataba na kuhakikisha maslahi ya pamoja yanazingatiwa. Kuhakikisha kwamba maslahi ya pamoja yanazingatiwa. Ama sehemu ya saba ni kufuatilia mwenendo wa kampuni. Ni muhimu kwa Tanzania kufuatilia mwenendo na rekodi ya DP World. Bahati nzuri hivi nimesha jaribu kuvitoa. Sasa ni kufuatilia zaidi mwenendo na rekodi ya DP World katika mikataba iliyofanya na nchi nyingine. Hii itasaidia kupata ufahamu wa jinsi kampuni hiyo inavyotekeleza mikataba yake, jinsi inavyoshughulikia masuala ya kifedha na kisheria, na jinsi inavyoshirikiana na jamii inayowazunguka. Kwa kufanya hivyo, Tanzania itaweza kujifunza kutokana na uzoefu wa nchi nyingine na kuchukua hatua sahihi katika kuweka mkataba na DP World.
Kipengele cha 8, sheria na mipango ya kitaifa. Sheria na mipango ya kitaifa. Tanzania inapaswa kuhakikisha kuwa ushirikiano na DP World unalingana na sheria na mipango ya kitaifa. Ni muhimu kufanya uhakiki wa kisheria kuhakikisha kuwa mkataba hauendi kinyume na sheria za nchi na maslahi ya kitaifa. Kwa kuweka misingi thabiti ya kisheria, Tanzania itaweza kulinda maslahi yake na kuhakikisha utekelezaji wa mkataba unaenda vizuri. 9, kujenga uhusiano wa kudumu. Hili nimeliangalia, kujenga uhusiano wa kudumu. Tanzania inapaswa kuzingatia kujenga uhusiano wa kudumu na DP World na kampuni nyingine za kimataifa. Ushirikiano wa muda mrefu na wenye tija unaweza kuleta faida endelevu na kuruhusu uchukuaji wa uzoefu na mafunzo mapya kwa pande zote mbili. Wote tutakuwa tunajifunza. Tanzania tutajifunza, tutapata uzoefu, experience pia kutoka kwa wenzetu na mafunzo, na wao watajifunza kutoka kwetu. Kwa kujenga mahusiano ya muda mrefu, Tanzania itaweza kushirikiana na DP World kwa muda mrefu kuendeleza miradi mingine na kuimarisha uhusiano wa biashara na uwekezaji ambao una win-win situation, kwamba kuna kuwa na faida za pande zote mbili. 10. Iangalie, hii ni tahadhari ya mwisho naitoa hapa, fitna za wapinzani na washindani wa DP World. Maslahi binafsi ya watu, vikundi vya watu. Naanza. Maslahi binafsi ya watu, maslahi ya vikundi vya watu au washindani wa DP World yanaweza kutumika kuleta mizozo na uchonganishi kati ya Tanzania na DP World. Hapa tahadhari ichukuliwe kutambua ukweli na hisia potofu kuhusu DP World au makampuni mengine. Ni muhimu kupima ukweli wa maelezo yoyote kuhusu kampuni yanayotolewa na watu binafsi au yanayotolewa na vikundi vya watu au washindani wa kampuni. Saa nyingine unaweza kukuta kuna mzozo, lakini asili yake si wananchi, asili yake ni nje. Pengine kuna watu wa nje wameona sasa hapa tutakosa dili, hii ni bid tumeikosa, tutie fitna. Kuna watu wengine kuendelea kwa Tanzania kwao ni pigo. Wanaweza wakaona hawa watu wakipata mafanikio sisi tutakosa njia ya kuingia na kujaribu kutafuta maslahi yetu. Kwa hiyo nje kunaweza kukaleta mambo mbalimbali yakatufitinisha na nini. Tunatakiwa tusimame na akili yetu wenyewe, sio akili ya kushikiwa. Kama hivi mimi nimeamua hiki kinachojadiliwa nikisome vizuri, nimekueleza upande wake wa mafanikio, upande wake wa changamoto, mizozo iliyowahi kutokea na jinsi gani kampuni yenyewe ilivyo na status kimataifa, na tunaweza tukafikiria kufanya nayo kazi, lakini vile vile kuzingatia kama nilivyozungumzia katika dodoso za pili, Tanzania inaweza ikafaidika vipi, lakini ichukue tahadhari gani? Tahadhari 10. Hizi tahadhari 10 kama zikienda vizuri, basi mkataba utakuwa hauna tatizo. Nimezungumza hivi ili wananchi wenzangu wapate kupata haya maelezo, ili wakati wa kujadili tujadili kuhusu kitu ambacho tunafununu nacho, tujadili kuhusu kitu ambacho tunakifahamu, tusijadili kutokana na mihemko, hisia binafsi, prejudices. Masaa nyingine kuna mtu mwingine ukimtajia Mwarabu asajua Waarabu tangu lini, angetajwa Marekani au angetajwa sijui nani China, isingekuwa tabu, ila kwa sababu katajwa Mwarabu. Lakini Waarabu hawa wameweza kununua hata timu za nje ambazo wengine ni washabiki wakubwa, utakuta zinaendeshwa na Waarabu na ziko Ulaya, nyingine ziko Marekani, nyingine ziko wapi nje huko, wanaendesha mambo makubwa kwa sababu ya uwezo wao wa kifedha, Lakini vile vile wanapenda kushirikiana na mataifa mengine, hasa katika kuchukua wataalamu wakafanya mambo katika maeneo yao. Nimeona nilielezee hili ili tusiliendee hili swala kiushabiki na kuanza kutoka na kuanza kuzungumza tu kwa kuchochewa au kwa mihemko tu au kwa kutaka umaarufu, kwamba wewe unaweza kusema sana na wewe mzalendo sana na tukae chini tuzungumze the pros and cons of DP World. Je, mkataba huu tunauendea vipi? Tunaangalia upande wa DP World na upande wetu. Je, tuko tayari kuangalia maswala kama nilivyoyaelezea hapa, na pengine hii itakuwa ni chachu ya watu kufanya uchunguzi zaidi. Haya ndio mawazo yangu na huu ndio mchango wangu kwa nchi yangu ya Tanzania ninayopenda sana. Watanzania ninawapenda sana, na sioni raha tukianza kuzozana na watu wengine wanaongea, yani mtu anaongea kama vile anaelewa sana masuala haya, kumbe naye kasikia tu akabeba tu. Comments zinazotokea katika clips zinazozungumzia DP, unakuta kabisa kwamba watu wanaweka tu comment lakini hawaelewi kinachojadiliwa nini. Kwa hiyo nimekiweka wazi, hili ndio swala la bandari, hili ndio swala ambalo linazungumzwa sasa hivi, hili ndio swala ambalo linatukabili, na nimekuletea kile kilichowekwa mezani, mkataba na DP World. Nimekuelezea DP World pande zake zote, umepata picha, na sasa unaweza ukatoa mchango wako vizuri ili tujenge taifa letu kwa pamoja bila ya kuzozana na bila ya kuleta tafrani zisizolazimika kuletwa. Ni Mwalimu Shaaban B. Omar. Unaweza ukawasiliana nami kwa namba yangu ambayo imepita hapo chini, pengine kunipa ushauri zaidi au kunikosoa sehemu ambapo labda sijaenda sawa, na ndio tunachangia hivi, na pengine tutaendelea kuchangia zaidi kuhusu masuala haya pale yanapoibuka, ili tuweze kuwekana sawa. Na hapa nimetengeneza njia ya majadiliano, tuelewe kile tunachokijadili.